Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole kama tunavyofahamu bwana, Juma Lokole waga hampendi sana mke wa Lukamba Cecy.
Sawa sawa. Lakini sasa hivi naona kama vile ameshapunguza. Juzi kati aliweza kuandika kwamba wanawake wembamba si wafanye nini? Mke Lukamba akaja akasema kwamba Juma Lokole tumekosea nini? Akasema jamani, mwali wangu sijakutania wewe, nisije nikashindwa, usije ukaacha kunifungulia mlango nikija kwako. Kwa hiyo inaonekana siku hizi kidogo ameshapunguza yale maneno makali ya kumtukana, ya kumtania. Zamani alikuwa amezidisha sana, alikuwa anamtukana yani live live ni Lukamba.
So mbona hadi aliingilia kati? Alafu alichukia.
Yeah. Alikuwa ameandika, unajua unamtukana mtu ambaye kama mwanamke, alafu unakuwa unatukana maneno vitu ambavyo ni vya ukweli.
Alafu najua yule sio mpenzi.
Ni mke.
Mke.
Alafu unakuwa unamtukana. Ipo siku unakuwa utapata shida alafu unakula kwake. Usema usikuwa unatukana kwamba mimi ni mwembamba, si ni kucheza mifupa tu, si ni nini, mbali nikitembea na unasikia mifupa inagongana kwa wapi na wapi.
Sipiki chakula mimi.
Inakuwa sio poa. Kwa hiyo siku kidogo ameshapunguza ukali wa maneno, anamheshimu kama mwanamke wa mshikaji.
Na ndo dunia inatakiwa iende hivyo. Kuheshimiana, tufike sehemu tuheshimiane hata kama mwenzako ana kasoro. Sasa Juma Lokole bwana akapata pia hii video ambayo mke wa Lukamba huyu Cecy akiwa anacheza challenge ambayo Hamisa kuianzisha ya kutikisa wowowo na nini na vitu kama vile. Sasa yeye kwa vile hana wowowo akaamua kuweka magodoro na nini, kituko kituko fulani tu hivi. Alafu Lukamba akaja akaposti hiyo video na kuja na kusema kwamba Hamisa, pumbavu zako wewe, umeniharibia mtu. Alafu akacheka kweli kweli.
Sawa.
Tuangalie video ambayo Lukamba ameweza kuiposti. Juma Lokole bwana akaja akachukua ile video alafu anakuja kusema kwamba hebu abebe hata kamimba kidogo jamani, tupumzike. Ka anasema binti anaheka heka kama Sharamdala.
Sharamdara. Kwamba bebe mimba kidogo, huenda anaweza kujitoa mitandaoni.
Kwani binti? Sio pia anasema ana mimba.
Alikuwa na mimba?
Unakumbukagi?
Sina kumbukumbu.
Wasemaga na mimba Cecy.
Sina kumbukumbu.
Sema maneno ni mengi, yani Instagram imekuwa nazushwa alafu yanapotezewa.
Yanapotezewa. Kwa hiyo of course akibeba mimba kidogo mambo mengine yatapungua, maheka heka, ma Instagram nini, kujipiga piga mara kujikimbiza. Hapo asivyo mdada huyu. Bebe mimba bana. Lukamba ambebeshe mimba. Lakini watu wakutaka wazazi wanawaza sasa wewe mbona umekaa na mtoto siku zote hizo lakini hata tu dalili ya mtoto kubeba mimba. Vipi, una tatizo gani? Lakini pia unakuta wana malengo yao, wamekaa wakafikiria, wakapiga hesabu, sasa tunafanyeje? Inabidi tusubiri kwanza kuzaa, tutazaa mwaka fulani.
Hamna malengo bwana, umri unaenda.
Hamna maisha huwezi ya, alafu pia huyu mdada huyu ni mtu wa, ni modo, mtu wa fashion, anaendaga Dubai, anaendaga wapi, anakuwa anafanya harakati zake kule.
Anasema Lukamba na lili Lukamba sasa lina kwa hawezi tu kubeba mimba mimba ovyo ovyo eti wakati ana mkataba labda sehemu.
Kwa hiyo ikitokea bado kuna madili yeye anafanya. Kwa hiyo wanafanya kwa michongo kwamba ise subiri kwanza tukishakamilisha dili na ile tukishapata kiasi fulani cha pesa, hata nikibeba mimba ile miezi miwili ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mimba kabla haijawa kubwa zaidi nitakuwa nafanya. Lakini baada ya hapo
So umeona hata Lulu naye alisemaga kwamba kuna misha ambayo walikuwa wanafanya waimalizie kwanza alafu ndo wazae mtoto.
yeah, afu ndo azae. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu hajaamua kupata mimba, inakuwa
Sasa mwanangu, kuoa mastawa ni kazi. Yaani unaoa mwanamke anaanza kusema mara na sijui na biashara nifanye kwanza, naenda China subiria kwanza mpaka nikirudi.
ndo kawaida ndugu yangu. Ya, si makubaliano, unajua ile kwanza ni kwanza ikifikia mpaka hatua ile, unajua umekaa ndani, wamezungumza mke na mme, kwa hiyo kuna anakuomba, hawezi kukuforce kama nataka nini. Kwa sababu una haki ya kumwambia kwamba stop, biashara yote unaifanya acha. Kuanzia leo sitaki unafanya kile kile kile.
Sebuleni mtu.
Na watu wanakuwa wanamtumia hata Lomjosi.
Alafu ni mengi yanayostopishaga eh?
Ya, wengi mno kwamba bana mimi nimekuoa, ulikuwa unafanya kazi hii, basi achana hiyo kazi, kaa nyumbani, sitaki nini, nitakupa kazi nyingine.
Nitakupa kazi nyingine au kaa nyumbani.
Kuna mdada mmoja alikuwa analalamika kwamba mimi bana nimefunga ndoa hivi karibuni, mume wangu tunapendana sana wewe, lakini sasa nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa nilipo 600,000 kwa mwezi. Baada ya kufunga ndoa akaniachisha ile kazi, lakini sasa mwanaume huyu ana tabia ya anataka kuniingilia kinyume ya maumbile. Akawa anasema kwamba nimeamua kukimbia ndoa, kinachoniuma mimi ni kwamba mshikaji aliniachisha kazi.
Sasa hivi sina kazi, nikiamini kwamba atanipa kazi yeye, lakini mpaka sasa hivi sina kazi yoyote. Nipo tu nyumbani na nimekimbia ndoa kwa sababu ya huo mchongo, mwanaume anataka kuniingilia kinyume cha maumbile yangu.
Kwa kila siku jamani kweli ng'ang'aniza.
Anataka hivyo, anakataa, mwanamke anakataa. Sasa imefika too much, akabidi akimbie. Kwamba siku moja aliniforce kwa lazima anataka niingilie, akasema siwezi huo ujinga. Baada nikabahatika kumkimbia, ndio hiyo siku ikabidi niondoke. Kwamba kwanza kipindi wapo honeymoon, mwanaume alimuomba nataka tufanye kinyume cha maumbile, akasema kwamba mwanamke akasema sitaki ujinga, akakemea akasema kwamba kama una tabia za kipumbavu kama hizi, naomba yani mimi naomba usije tutaachana kwa sababu ya issue kama hii. Baadaye shikaje kumuomba msamaha. Sasa waliporudi sasa kutoka honeymoon, wakatoka honeymoon nikawa sasa ana force yani.
Niko na tabia.
Sometimes anajifanya kama vile ni aje amekosea nini hivyo, yani hivyo yani mwisho wa siku mwanamke akasema kwamba huyu jamaa ana tabia hizi. Ikabidi apigane chini. Kwa hiyo wanaume wengi wanawashaga wapenzi wao kazi, alafu majukumu sana anajikuta ya yule demu analalamika sana kuachishwa kazi, alafu ameachana tena na mwanaume wake. Hicho ndo kibaya sana. Anasema wanaume ni mashetani, ila sio mimi. Wanaume wale ambao wana tabia za kipumbavu.
Oh, hatari sana. Pia waza kwamba Mungu alimuumba Mungu. Kwamba Mungu aliumba, Mungu aliyakatakata maungo.
Ni wimbo wa Mbosso huo, eh? Mungu ameumba wa Mbosso.
Wanani?
Wajuzi
Kwamba Mungu aliumba, Mungu alikatakata maungo.
Mungu aliumba, Mungu aliyakatakata maumbo, Mungu akaumba sijui nini nini manungu.
Kwa sasa kwamba kwa nini Sharamdara Juma? Kwa sasa kwamba mbona Sharamdara? Kwa sasa kwamba kwa nini Sharamdara? Yaani kuku wa mona kweli. Anasema kwamba mpuuzi sana wewe. Kwa sasa kwamba Sharamdara wa Mona da Martin, ila Juma wewe. Kwa sasa kwamba hatimaye stick ya chipsi yapatikana.
Ndo nasalau.
Nikidharau kama hivi.
Mtagoja mzee watoto wa hivyo hapo mwanze kujilaumu. Katoto si utakachukia katoto kako. Yaani katoto kenye kembamba, yani sina kachukia ndo wembamba wako wewe pumbavu tu.
Alafu unajua kuna wazazi wanachukia watoto wao.
Mwanaume mwembamba si ni sura mbaya. Sio utaona una minyoo si. Kwani mtoto wako, mtoto anajisikia vibaya. Mtoto anajisikia
Alafu nasikia ukiwa na sijui kanaitwa kajembe, sijui kajembe.
yeah, kapo hapo chini hapo kwenye kifua hapo kwa chini kinapoisha kifua. Kale huwa kale huwa kanapotea, kanarudi, kwa kakianza kupotea ndio unaanza kuona ugua maradhi, unapungua, unakonda sana.
Nasikia ile ngoma unenepi ile.
Mbavu mbavu tu zinabaki mbavu. Nina ndugu zangu kama watatu hivi wanaosumbuliwa na hilo tatizo la kajembe. Ila kidogo kakipotea ndio unaugua.
Kakiwepo ndo unaugua au kakipotea? Kwa kawaida kanatakiwa kawepo.
Kinataka kawepo. Yaani kama unavyoona wewe kakapo, ukishika hivi unaona kabisa kuna shimo hakapo, kale kaishu hakapo kabisa. Hako kando kajembe kana kwa
Hapa katikati hapo kishika.
kuna shimo hapo hivi unaingia hivi, yani ngoma hivi haipo. Kwa hiyo unapoona wewe kapo. Kwanza ni mtu mwenye kajembe tu ukimwangalia tu akivua shati ukimwangalia hivi unaona kabisa hapa pamebonyea hakapo, hiyo maana yake yule anaumwa kajembe. Wataalam.
Ngome inanyonya damu ile.
Unakauka, unakufa na kufa kabisa. Kama vile jini.